Sita mstari wa 11 anasema hivi.
Anasema, utanijulisha njia ya uzima,
Ehe. Anasema Daudi anamwambia Mungu, utanijulisha njia ya uzima. Ehe.
mbele za uso wako ziko furaha tele.
Mbele za uso wa Mungu kuna nini?
Furaha tele.
Kuna nini mbele za uso wa Mungu?
Furaha tele.
Kuna furaha. Mtu mwenye Mungu ndani yake na anayetembea kwenye njia, huwezi mkuta ana huzuni. Hata kama anapita atakutana na jambo gumu, tumaini lake mbele za Mungu, najua hata kwenye ile ushindi upo. Haangalii tatizo, anaangalia wema wa Mungu uliomzunguka, kwamba huo wema wa Mungu utamshindia, utamvusha, utamuinua.
Yes.
Si hata kama anaongea na mtu.
Amen.
Soma, soma, soma huo mstari wa 11.
Anasema, na katika mkono wako wa kuume utanijulisha njia ya uzima,
Ehe. Anza mwanzo. Utanijulisha njia ya uzima.
mbele za uso wako ziko furaha tele,
Mbele za uso wa Mungu kuna furaha tele. Ehe.
na katika mkono wako wa kuume
Na katika wa kuume kuna mema ya nini?
mna mema ya milele, Ya milele.
Jamani, rudia ile andiko, nataka limuingie mtu. Rudia.
Anasema, utanijulisha njia ya uzima,
Ehe. Utanijulisha njia ya uzima.
mbele za uso wako ziko furaha tele.
Mbele za, yani kuna njia za Mungu na mbele ya hizo njia za Mungu kuna furaha tele. Hello? Huwezi kuwa na furaha mwanangu kama huna utoshelevu. Si hata kama unaongea na mtu.
Amen.
Huwezi kuwa na furaha ndoa ina ugomvi. Furaha itatokea? Eh? Huwezi kuwa na furaha una hela ya kula. Furaha itatokea? Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa na furaha kila unayepita huko mtaani anakurushia vidole. Utakuwa na furaha? Kumaanisha unapokuwa kwenye njia za Mungu, Mungu anakamilisha kila kitu. Rudia huu mstari, nataka mtu anielewe hapa kabla sijatoka hapa.
Anasema, utanijulisha njia ya uzima,
Ehe. Utanijulisha njia ya nini?
Ya uzima.
Penye uzima, anapozungumza njia ya uzima, kwenye hiyo njia kuna kila kitu unachokitaka. Hakiwezi kuwa njia ya uzima kama haina utoshelevu wa mahitaji yako. Si hata kama naongea na mtu.
Amen.
Si hata kama naongea na mtu.
Amen.
Inakuwa njia ya uzima, maana kwenye njia hiyo kuna utoshelevu wa mahitaji yako unayoyataka utayapata kwenye njia hiyo.
Amen.
Twende mbele kidogo.